Basi sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili upate taarifa sahihi kwa wakati ulio kamili. Hii ni Gift Online TV. Kocha Pantev aliyekuwa akitambulishwa mara kama meneja mkuu wa Simba amethibitisha siku 61 na huwezi kuamini, siku hizo kuna mastaa wanne pekee waliotumikia zaidi kikosi hicho chenye wachezaji 27. Pantev alijitambulisha Oktoba 3 kama meneja mwenye taaluma ya kocha. Ameongoza Simba katika mechi tano za mashindano ikiwemo moja ya Ligi Kuu Bara na nne za Ligi ya Mabingwa Afrika kabla ya juzi kusitishwa mkataba kutoka Oktoba 3, 2025 hadi Disemba 2, 2025. Ni siku 61 zilizohitimisha maisha ya kocha huyo Simba baada ya uongozi wa klabu hiyo kusitisha mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Katika mechi hizo tano, wachezaji wanne ambao hawajawahi kukosa kuanzia kikosi cha kwanza nao ni kipa Jacob Suleiman, bek wa kushoto Anton Mgilo, beki wa kati na Joshua Mutale, huyu ni winga. Wakati huo wakiwa panga pangua, pia kuna wengine saba hawakupata nafasi ya kucheza chini ya Pantev kwa sababu mbalimbali, wakiwemo majeruhi kama Kamara, Mohamed Bajera na Abdulizak. Pia kuna Charles Mzamiru na kipa Husseini benchi, wakati Vedaus Msinde hakuonekana kabisa. Mengi yamezungumzwa katika kusitishwa mkataba wa Pantev, ukiwemo ishu ya upangaji wa kikosi uliokuwa hauridhishi viongozi na hata wachezaji wenyewe wa timu hiyo. Pantev kuna wakati alikuwa hatumii mshambuliaji asilia, huku katika mechi hizo tano alikuwa akifanya mabadiliko ya wachezaji hadi kufikia watano kila mechi, ikidhihirisha alokuwa akijitafuta katika kuunda kikosi kazi cha ushindi kabla hajatumikiwa mara alipotua akitokea Bamako, Mali. Kama hujui hadi anaondoka Simba, Pantev ametumia jumla wachezaji 21, lakini ni wawili pekee ndio waliomaliza dakika 90 za kila mechi ambao ni Jacob Suleiman na Anthony Mligo waliotumikia katika dakika 450 kila mmoja. Mutale alichezea mechi zote tano akianza kikosi cha kwanza, hakuwahi kumaliza dakika 90 hata mara moja, huku Rushine ni mechi moja pekee aliishia dakika 45 za kwanza, zingine akimaliza 90. Mchezaji aliyetumikia kwa dakika chache zaidi kuachwa wale ambao hawakutumikia kabisa ni Awesu Awesu, alicheza kwa dakika 3 akifuatiwa na Ladak akicheza dakika 17 na Devi Kameta akicheza dakika 90. Takwimu za jumla zipo hivi: Yakobo alicheza dakika 450, Anthony dakika 450, Shomari Kapombe alicheza dakika 360, Elie Mpanzu alicheza dakika 357, Wilson Nangu alicheza dakika 345, Joshua Mutale alicheza dakika 311, Nabi Kamara alicheza dakika 321, Neo Maema alicheza dakika 280, Jean Charles Ahoua alicheza dakika 236. Wengine ni Morris Abraham na wengine wengi ambao hawakufikisha dakika zile 90. Lakini matokeo yaliyokuwa katika mechi zote tano, Pantev alishinda mbili, sare kwa moja na kupoteza mbili. Timu imefunga mabao sita yenyewe ikifunga manne, na waliofunga mabao ya Msimbazi ni Wilson Nangu mawili, Kibu Denis mawili, Jonathan Sowah moja na Neo Maema alifunga goli moja. Nsingizini 0-3 Simba ilikuwa mechi ya kwanza iliyochezwa Oktoba 19, 2025 ikiwa ni raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika na Simba kushinda mabao 3-0 yakifungwa na Wilson Nangu na Kibu Denis aliichapia mabao mawili. Simba ikiwa ugenini, kikosi kilichoanza kilikuwa kina mabao ya wachezaji wanne kutoka kile kilichoichapa Namungo 3-0. Benchi la ufundi iliongozwa na Suleiman Matola. Kikosi hiki kiliongozwa kwa mabao mengi huku Simba ikitoka 0-0 na Nsingizini. JKT Tanzania ilipiga 1-2, lakini Simba na Petro ilipiga 0-1 huku Maeni ilipiga 2-1 huku msikie mwenyewe. Muda mchache baada ya kusitishwa mkataba wake wa makubaliano ya pande zote mbili, Pantev alisema hana kinyongo juu ya uamuzi huo. Kuhusu kuondoka kwangu Simba hakukuwa na utata wowote, kila kitu kilijadiliwa na uwazi na uweledi, tukakabiliana kwa pamoja kuwa huu ulikuwa wakati sahihi kwa pande zote mbili. Sina kinyongo chochote dhidi ya klabu, ninathamini sana namna mchakato mzima ulivyoendeshwa, alisema Pantev na kuongeza kuwa nilikaa siku 61 Msimbazi, nakumbuka Kila siku kama somo jipya. Sitasahau mazingira ya ndani ya klabu, mapokezi kutoka kwa mashabiki pamoja na roho ya kupambana iliyo ndani ya timu. Hata baada ya kupoteza mechi mbili za hatua ya makundi dhidi ya Petro Stadium, bado niliona uwezo na ubora mkubwa ndani ya kikosi. Pamoja na hayo yaliyotokea, ninaamini ningepewa muda zaidi ningebadili mwelekeo wa timu. Ukiangalia usajili wa dirisha dogo ulikuwa unakuja, nilipanga kuongeza wachezaji watatu ambao tungekuwa katika hatua nyingine. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.